Na mtazamaji, baada ya kujua jinsi ng'ombe hawa wanatengenezwa, wanaandaliwa mazingira yaliyo mazuri ili kuhakikisha kwamba wanatoa maziwa yaliyo bora. Kwa hivyo sasa tunataka kujua kwamba je, maziwa haya hukamuliwa vipi na kuhakikisha kwamba shughuli nzima inafanyika kwa njia iliyo bora. Tunaye mmoja wa wahudumu ndani ya eneo hili ambaye tutakuwa tukizungumza naye kuona kwamba maziwa haya yanatengenezwa vipi ili kuhakikisha kwamba ukifika soko yako salama. Karibu.
Asante sana.
So process ya kwanza after ng'ombe mmemlisha, ameshiba, imefika ile time ya kukuja kukamua. Kwa mnaanzia wapi, mnafanya nini ili kuhakikisha kwamba mnamkamua vizuri?
Asante tena. Kwa majina naitwa William na ni sisi tunahudumia ng'ombe huku, na unavyoona huku ndo mahali tunakamulia ng'ombe wetu. So huku ndo mashini ya kukamulia ng'ombe ziko, hizi ndo sanctions. So ng'ombe wanaingia, watatu wanaingia hii side, watatu wanaingia hii side ingine.
So huwa wanafuatana, kunakuwa na mmoja anakuwa mbele, mwingine anamfuata, kisha mwingine anamfuata.
Yeah. Mmoja anaingia, alafu tunawalokia na pale, mwingine anaingia, una lock, mwingine tena anaingia. Vivyo hivyo ndo tunafanya venye hii side. Yeah.
So ukishamleta hapa hivi, amefika, umemlock ng'ombe aka hapa.
Yeah.
So unaanzaje ndio uanze kukamua?
Yeah. So wakishaingia wote ukawalokia hadi ukafunga milango, then utakuwa unakuja una maji kwa ndoo, ndio hii tuko nayo hapa, maji kwa ndoo, alafu una mix na hii kitu inaitwa mastrite.
Kazi yake?
Mastrite unavyoona imeandikwa udder wash and teat dip. So udder wash, for udder wash unaiweka kidogo, unaweka ka sample, unaosha nayo matiti ya ng'ombe. Matiti ndio udder. Kwa wenye matiti ndio udder.
Kwa hivyo utaonyesha mtazamaji, unajua kuna wale wenye wanaweza enda kununua wapewe yenye ni fake.
So hii ndio mastrite. Yeah. So utachanganya na maji uoshe nayo matiti, hiyo ni for the milk hygiene. Yeah. So ukishaosha na matiti ya ng'ombe, hiyo ulishawasha mashini yako, then unawasha na hii.
Unawasha na wapi?
Hii ndo unafinya. Then pressure itakuwa inatoka, compressor itakuwa inawaka, alafu pressure inakuja hii side. So hiyo pressure ndio itatusaidia kunyonya maziwa kutoka kwa matiti ya ng'ombe. Yeah. So after that, so kuna venye utaseti hii ndio gauge ya maziwa. So wakati utakuwa unakamua, kuna ka sample katakuwa kanaingia kwa hii gauge. So hii ndio itakuonyesha ng'ombe ametoa kiasi gani ya maziwa. Utakuwa unasomea na hii. So akiwa hapa ng'ombe amekutolea litakaa mbili, tatu. So ni hapa ndo utakuwa unajua. Yeah. Sample inaingia, alafu maziwa zingine zinaenda kwa storage tank. Yes.
Alafu sasa ukishamaliza, ikishaanza kutoka inaendaje? Ukishakamua maziwa, ina process ya maziwa kutembea ina move aje ndio ifike huko?
Sasa ni venye tu hiyo mashini inaleta pressure, itakuwa inanyonya. Hii ndo pipe ya pressure, itakuwa inanyonya maziwa inaingia na hii pipe ingine.
So ni gani ile yenye huwa mna stick kwa maziwa ya ng'ombe?
Ni hii ndo tunaweka kwa matiti ya ng'ombe. Hizi nne. Venye unaweza ona ni nne. So ni hizi tunaweka kwa matiti ya ng'ombe. Then hii ni ya pressure, italeta pressure kwa hizi nne. Itakuwa inanyonya maziwa, maziwa inaenda na hii pipe. So itakuwa inapanda, inaenda hivyo hadi pande ingine mahali kuna storage tank. Yeah.
Nimeona hapa hii ya magurudumu hii ya kazi gani?
Sasa hiyo ya magurudumu, kabla tukuwe na mashini kama hii complete, tulikuwa tunatumianga hii.
Oh, so tuseme kama kuna mkulima labda ako na ng'ombe mmoja ama wawili, anaweza tumia hii, anunue hii akuwa anatembeza.
Yeah. So mkulima akiwa na ng'ombe moja ama wawili ama tukiwa na ng'ombe wengi na hauna ule uwezo wa kukuwa na mashini kubwa kama hii yetu, unaweza nunua hii, ndio inaweza kukusaidia sababu inarahisisha kazi, alafu tena Ni kitu unaweza songesha. So utakuwa unakamua ng'ombe wawili kwa wakati moja. Yeah.
Sasa juu hii ni machine na inatumia stima, huwa mnajuaje maziwa imeisha kwa ng'ombe ndio mzime? Inaweza vuta ikavuta damu, nyama.
Sasa hiyo ni swali imeulizwa na watu wengi. Yeah. Mashini kitambo ndo kulikuwa na mashini unaweza pata inavuta damu, but hii ya siku hizi ni improved technology. Hii maziwa ikiisha ni hapa ndo utakuwa unaangalia na hapa. So hapa sababu itakuwa imekaa hivi kwa matiti ya ng'ombe, au utakuwa unaona maziwa ikitokea kwa hivi. Alafu tena hapa hautakuwa unaona maziwa ikipanda, sababu ni pressure inaleta maziwa. Kuna yenye itakuwa inasukuma ikienda, alafu kuna yenye itakuwa inasukuma ikiingia kwa gauge. Yeah.
Sasa juu kila machine naona hii iko hapa, hii iko hapa na ile iko pale, na zote ziko connected huko juu. So tuseme kuna ng'ombe mmoja hapa mnataka kujua ametoa lita ngapi, huyu ametoa lita ngapi, huwa mnajuaje? Na naona zote zinaenda same place.
Venye nimesema, hizi ni gauge. Kila ng'ombe ako na gauge yake. Na tunakamua ng'ombe sita kwa wakati mmoja. Kila ng'ombe utakuwa umeweka kwa ng'ombe mmoja hapa, mwingine hapa, mwingine huko. So ni kiwango yake utakuwa unaona hapa tu. Utakuwa unaona huyu ametoa ngapi hapa, mwingine ametoa ngapi hapo, mwingine ametoa ngapi hapo. Ni hivyo tu.
So huwa inaonyesha hapo hivyo.
Ya, inaonyesha. Hii ndio gauge.
Na ikifika time ng'ombe amemaliza kukamuliwa, pia inabaki kama imeonyesha ama
Itakuwa imebaki tu hivyo.
Kama inaonyesha.
So ni labda Labda ni wewe ndio umekuwa ukisukuma.
lita ngapi?
Wakati umewasha mashini utakuwa una lock. Sababu hii ikiwa hivi, hii unawasha mashini. Inaonyesha unawasha. Sababu maji itakuwa inaingia ama kitu itakuwa hapo ndani itakuwa inaingia ikitoka. Lakini ikiwa hivi utakuwa umelock. Sasa kitu itakuwa inaingia na huku itakuwa imelockiwa hapa. Sasa ni maziwa ikiingia hapa itakuwa imelockiwa. Sasa ni labda ni wewe ndio usukume iende kwa tank.
Na mtazamaji, baada ya hayo yote sasa tumeshajifunza ni jinsi gani ambayo unaweza imarisha maziwa yako, ni jinsi gani ambavyo unaweza andaa ng'ombe wako kabla ya kuanza kufanya zoezi la kukamua. Kwa hivyo baada ya kukamua ng'ombe, je, ni kipi ambacho unapaswa kukifanya ili kuhakikisha kwamba ng'ombe wako anasalia salama? Karibu tuendelee.
Naam, so baada tumemaliza kukamua, kabla tuwatoe ng'ombe wetu, tutakuwa tunawawekea ka disinfectant.
So hiyo ina kazi gani?
Disinfectant ni hii mastitis tuliongelea wakati tulikuwa tunaanza. Ni udder wash. Udder wash ni for hygiene ya maziwa. Alafu ukifika hapo ingine hapo kando unaona teat dip. So teat dip tutakuwa tuna dip matiti yao. So hii ndio kitu tutakuwa tunatumia. Tumewekelea mastitis hapo ndani. Utakuwa unafinya hivi. Alafu utakuwa ukiweka kwa matiti ya ng'ombe. Sababu wakati umemaliza kukamua, shimo zenye ziko kwa matiti ya ng'ombe zitakuwa zimebaki zikiwa open.
Open, open.
Sasa wakirudi huko ndani alafu wajilaze huko, huko ni hawezi sema ni pasafi. Huko kuna germs. So hapo wako vulnerable. So unaweka hizi, unaweka disinfectant, so hata wakilala watakuwa safe kudeal na hii inasaidia kudeal na mastitis. Yeah.
Okay, so ukimwekea hii akitoa maziwa, maziwa yote hata ikienda pamoja, mwenye ako na hiyo shida ya yenye umesema ya ugonjwa, maziwa ikichanganyikana itakuwa iko sawa, safe?
Haitakuwa sawa. Ndio maana
Ama huwa mnagundua aje huyu ako na shida ndio isiende pamoja na hao wengine?
Ya, tuna wakati hatujaanza kuwaekea mashini, tuanze kukamua, tutakuwa tunaosha matiti, na wakati tunaosha matiti tunafanya kitu inaitwa stripping. Unajaribu kukamua na mkono ndio uone kama ng'ombe ako na shida. Kama ako na shida, yeye atatoka, ataenda akamuliwa na mkono huko nje. Lakini wenye hawana shida ndo wanabaki ndani wanaekewa.
Sasa kuna mtu ajui ni shida gani, labda kuna mtu anaweza kamua aone iko tu sawa, maybe anaweza angalia nini ndio aone hii maziwa si sawa.
Sasa ukikamua ng'ombe, ya utapata wakulima wengi wamezoea ng'ombe yao, wanajua Ng'ombe akiwa sawa na ng'ombe kama ana maziwa. But ukitaka kujua ng'ombe ako na mastitis, utapata ada imefura, alafu ni ngumu. Ukijaribu kukamua utapata ni maji maji, ama itakuwa inatoa maziwa imeganda. Alafu atakuwa anasikia uchungu, ukikamua anarusha mateke. So hapo ng'ombe ako na shida. Na ukishagundua kuna hiyo shida, maziwa yake usichanganye na maziwa yenye unauzia watu. Hiyo maziwa yako utakuwa unakamulia huko nje. Ukishakamua, it's either utaimwaga ama sasa sisi kama kampuni hii area inachungwa na mbwa usiku. So tuko na mbwa wengi huku. So ni hiyo maziwa tunawapatianga wakunywe, cause hiyo haiwezi waletea shida, sababu ukipatia ndama, ndama anaweza kuwa na shida akiwa mdogo.
So kwa mbwa iko sawa. Oh.
Sasa akifika ile kiwango ya kutoa maziwa, utaona ameanza kuwa na mashida mashida na huwezi eleza zimetokea wapi. Unaweza pata unafanya kila kitu sawa, usafi iko sawa, lakini bado unaandamwa na shida kama hiyo. Yeah.
So hii inasaidia tu mostly ile external maybe kama bacteria za nje, si ndani.
Yeah. So hii inasaidia, lakini ng'ombe yako akiwa na ugonjwa wa mastitis, after umemaliza kumkamua, kuna sindano utakuwa unamdunga nayo kwa matiti. Inaitwa penny strip. Utakuwa unamwekea, alafu utakuwa una monitor kila time. So ukishamwekea hiyo, kesho utapata maziwa yenye imeganda imepungua kidogo, hivyo hivyo tu. Kitu ikienda sana ni kitu kama siku 4 hivi ng'ombe amerudi sawa.
Akishakuwa sawa anaweza pia letwa hapa akamuliwa na wengine.
Yeah.
Mtazamaji, natumai unaendelea kujifunza mengi kuhusiana na jinsi unavyolea ng'ombe hawa maziwa na kisha baadaye kuweza kupata maziwa yaliyo bora. Baada ya kukamuliwa, tunakuja mahali hapa kuona kwamba je, maziwa haya yanawekwa vipi ili kuhakikisha yanakuwa salama kwa wewe kama mtazamaji kuyatumia kwa njia iliyo bora. Karibu.
Asante sana. Sasa tukishakamua huko kwa pala, maziwa itakuwa inaletwa na hii channel. Itakuwa inakuja inaingia kwa hii tank. Hii ndio mahali maziwa inaingilia hapa ndani. Sasa kishaingia hapa, kuna level yenye maziwa ikifika kwa hii tanki karibia kujaa, pump, kuna hii sensor ita detect. Ikisha detect, pump itakuwa imejifungua automatically. Ndio maana tunafunga hii. Tunafunga hii kwa ndoo. Sababu wakati tunakamua huko tuko busy sana, hatuwezi kuwa tunakamua huko na tunaangalia huko. Sasa tutakuwa tumefungia hii, tumefungia kwa ndoo. Sasa ile ikidetect itakuwa inaweka kwa hiyo kani yetu. Inamwaga maziwa kwa hiyo kani yetu.
Sasa maybe ikiingia hapa hivi huwa inakaa kwa muda gani ama inaingia tu immediately kijani inatoka?
Inaingia ikitoka. Sababu hatuwezi weka maziwa huku kwa muda mrefu, sababu after tumekamua inapaswa sisi kuosha mashini immediately.
Oh, yeah.
Yeah, na mashini design tunaosha nayo mashini ni tunaekelea maji hapa. Tukishaekelea maji hapa, kuna detergent inaitwa lye. Lye tunawekelea, tuna mix na hiyo maji, ina depend ni kiasi gani ya maji, sababu hii ni 100 liters capacity. So kani 100 liters capacity tutaweka lye ya 1 liter. Alafu tutaacha irun kwa mashini for 25 minutes, then to discharge lye, alafu tuweke maji to rinse mashini Ikuwe safi.
Ikuwe safi.
Yeah.
So ikishatoka hapa inaendaje? Maziwa ikishajaa hapo hivyo ikishachukuliwa.
Maziwa ikishatoka hapa, tunaamua tuitoe na hii, sababu hatujaanza kupackage. So tunaamua tuitoe hivi, tuifanyie processing ndio tupeleke kwa dispensing area. Yeah.
So wakati tutakuwa tumeanza processing, tuna connect hii na hii. So tukisha connect hii na hii, sababu inapaswa tupunguze contact yetu na maziwa, ndo maziwa ikae na health mzuri kwa watu wananunua. So tukisha connect hii na hii, maziwa itakuwa inaenda direct kwa mashine ya kuprocess. Yeah. Hapo ndo process yetu itakuwa inaanzia.